Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wanawake wote nchini kuwa viongozi wazuri na wa mfano wa kuigwa katika jamii na kuacha tabia ya kuvunjana moyo, kwani hupelekea wanawake wengi kushindwa kupiga hatua za kimaendeleo katika maisha yao.
Ni mawifi, sisi ni wakwe. Wewe kama mkwe unasimamaje kuongoza wakwe zako walioletwa ndani kwako? Kama wifi una deal vipi? Unamuongozaje wifi yako? Au ndo yale muone vile na mkwe hakufunzwa huyu, alafu na jicho lile alilolisema Shahizudin, NAKUPANDISHA NAKUSHUSHA, si ndio yetu? Na nyimbo tunawekeana jicho NAKUPANDISHA kikushusha na kuweka kwenye dustbin herere. Unamwimbia nani, mkwe wako au wifi yako? Huo ndio udhaifu wetu, huo ndio udhaifu wetu, na mengi mengine. Wifi yako ana kazi nzuri, anatoka kazini anakwenda, unakwenda, unajua yuko kazini, na mwanamke we kila nkija kwako hupo. He, inakuwaje mambo hayo? Ndio mke gani weye? Mawifi zetu hao. Na ndio maana alisema Shahizudin, haya ndio yanoturudisha nyuma kimaendeleo, si ndio? Ndio unyanyasaji wenyewe. Badala ya kukupa nguvu ukafanya, umejiaminisha, unakwenda kwa dhati, unafanya, unarudi, unaleta nyumbani, akupe nguvu ni akiwa na harusi umchangie. Mwanamke gani hakai nyumbani? Mwanamke gani kutwa kwenda? Ukenda huyo kasafiri hayupo. Mumewe, kaka yetu wao babuwe. Pamoja na kwamba ruhusa, lakini hivi ndio jinsi ya kukaa. Hayo ndio madhaifu yetu, tuyatizameni.